Wanaipokea timu ya soka ya Kagera Sugar kama ambavyo tumesema. Tumsikilize Ali Shabani Kamwe kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans. Wanasemaje, maandalizi yao yamefikia kiasi gani hadi hivi sasa?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunafahamu ugumu, tunafahamu pia umuhimu wa mchezo wenyewe. Kagera Sugar amekuwa ni wapinzani sumbufu, lakini umuhimu wa hizi pointi tatu kwa namna ambavyo msimamo wa ligi huko sasa hivi watufanya na sisi Young Africans tuwe kwenye mahitaji makubwa ya kupambana tuweze kushinda mchezo huu. Kwa niwaambie mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans, kama ni kupambazuka basi ndio kunaanza kupambazuka. Kwa hiyo kila mtu aingie kazini kwelikweli kwenye kuipambania timu yetu, tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu, tuweze kupata matokeo mazuri kwenye michezo inayofuata, ili tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi msimu huu inshallah.
Na hali za wachezaji zenyewe ziko namna gani? Nikiwa na maana kwamba kama kuna hatihati ya mmojawapo kukosa mchezo huu kutokana na kuwa majeruhi.
Majeruhi kwenye timu yetu ni Kwasi Atola yao, lakini wengine wote wapo kwenye hali nzuri, na mwalimu kwenye mkutano wake na waandishi wa habari itakaofanya siku ya leo anaweza kutupa insight za nini ambacho amekiona kwenye mazoezi na ni nani anaweza kwenda naye kwenye mpango wa mechi. Unajua taratibu za mechi haziruhusu wachezaji wote kucheza, kwa wako ambao watapangwa kutokana na mahitaji ya mchezo wenyewe kimbinu na kiufundi, na sisi mashabiki kazi yetu ni kuwasupport hawa watakaopewa nafasi waweze kutupatia matokeo mazuri.
Mlisajili mchezaji dakika za mwisho katika dirisha la usajili, nyota huyu kutoka nchini Kongo. Tutarajie kwamba kesho atakuwa pengine ni sehemu ya wachezaji ambao watavaa uzi wa Young Africans dhidi ya Kagera.
Kama mwalimu akiona inafaa kwa wakati huu na mpango wa mechi unamhitaji Jonathan Ikangalombo atakuwepo. Mechi ya kwanza ambayo watu wengi watarajia atacheza hakucheza kwa sababu alipata shida kidogo ya maradhi, pata mafua, kwa hakuweza kutumika, lakini amepona vizuri na anafanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo jukumu ni la mwalimu kuona sasa kama Ikangalombo anahitaji kwenye mipango yake ya kesho, sasa namba nafasi, lakini kiutimamu yuko fiti.
Basi ni kushukuru Ali, pengine labda kama utakuwa na chochote cha ziada kwa mashabiki wa Young Africans.
Kubwa ni kuja kwa wingi sana KMC Complex. Sasa hivi tuko katika nyakati ambazo hatutakiwi tena kuwa na mzaha hata kwa bahati mbaya. Kwa tuje kwa wingi, tuhakikishe tunawapush wachezaji wetu, tupate matokeo mazuri, tuanze mbio za kutetea ubingwa wetu msimu. Bado michezo 15 tu. Kwa hiyo inatuhitaji tuende kiume, tuende kikubwa, tuende kwa nguvu kubwa, tuweze kupata matokeo mazuri inshallah siku ya kesho.